Nataka tuendelee na somo hili. Nitaenda haraka haraka sasa hivi ili tuende kwenye kitu practical. Huko kwingine nadhani mmeshaelewa. Mmeshaona umuhimu wa ufalme wa Mungu kwanza. Siamini tena kama mtanani hii. Mtarudia tena. Okay, tuendelee. Okay, twende nataka nisome Mathayo 6, nitasoma mstari wa 24, wa 31 hadi wa 33. Mathayo 6 nitasoma mstari wa 24, wa 31 hadi 33. Okay, tuliona Bwana Yesu anasema ufalme wa Mungu umefika, tubadilishe tunavyofanya nini? Tunavyofikiri, si ndio? Na tuanze kutegemea ufalme wa Mungu. Sawa? Na ngoja nikwambie, hutaweza kuishi maisha ya ushindi pasipo wewe kufanya maamuzi ya kubadilisha namna ambavyo unafikiri na kuanza kutegemea ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika sesheni hii nataka tuzungumze, yes, ni kuonyeshe maeneo ambayo unataka ubadilishe kufikiri kwako, lakini pia uanze kutegemea ufalme wa Mungu. Sawa jamani? Okay, ngoja nielezee kitu haraka haraka. Bwana Yesu akasema hivi, anafanya maombi kwa Mungu. Anasema, Baba, neno lako ulilonipa wamefanya nini? Wamelipokea. Si ndio? Na ulimwengu umefanya nini? Umewachukia. Kwa nini? Kwa sababu wao sio wa ulimwengu huu kama vile mimi nisivyo nini? Wa ulimwengu huu. Sawa? Sawa? Kwa hiyo wewe sio wa ulimwengu huu. Pamoja na kwamba uko katika ulimwengu huu, lakini wewe sio wa ulimwengu huu. Wewe umetoka juu. In fact ukisoma Wafilipi 3, tutarudi hapa kwenye Mathayo. Wafilipi 3:20, naomba nisome kwenye Biblia ya Habari Njema. Naona ndo katika za Kiswahili amepatia peke yake. Biblia ya Habari Njema Wafilipi 3:20 anasema hivi. Kwa maana no, ngoja. Sorry. Anasema hivi, Biblia ya Habari Njema. Anasema lakini sisi ni raia wa mbinguni. Hao wengine wanasema wenyeji wetu ni wa mbinguni, lakini Biblia Habari Njema amepatia. Maana Biblia zote za Kiingereza anasema we are citizens of heaven, kwamba sisi ni raia wa mbinguni. Mwambie mwenzio, hivi unajua kuwa wewe ni raia wa mbinguni? Na kwa sababu hiyo umekuja hapa duniani kufanya nini? Mungu amekuleta hapa kwa sababu anataka kufanya dunia iwe koloni lake. Anataka kucolonize. Sawa? Si mkoloni Mjerumani hakuwa mzuri, mkoloni mzuri alikuwa ni Mwingereza. Kwa nini? Kwa sababu Mwingereza alijitahidi kuhakikisha kwamba anambadilisha Mtanganyika amfananie Mwingereza. Ndio maana tunakunywa chai, hatunywi kahawa. Tunaendeshea gari upande wa kushoto, sio upande wa kulia. Ukienda nchi kama Burundi na Rwanda, kwa kuwa walitawaliwa na Wafaransa na Wabelgiji, wanaendesha gari upande wa kulia na wanakunywa kahawa. Tunazungumza Kiingereza, wao wanazungumza Kifaransa. Maana yake nini? Unatakiwa kucolonize, kufanya. Kwa hiyo Mungu ametutuma si kama raia wa mbinguni. Tumekuja hapa. Ngoja nikwambie, nitaelezea kitu hichi haraka haraka. Ukisoma Biblia anasema ulipotimia wakati. You see, Yesu hakuweza kuja duniani kwa sababu kulikuwa hakuna ufalme unaotenda kazi katika namna ambavyo unafanania ufalme wa mbinguni. Wote kabla ya serikali ya Rumi kuanza kutawala dunia, ilikuwa wakienda mahali wakipiga wakishinda, wanawachukua wale watu kama mateka na watumwa, wanawapeleka kwenye nchi yao kuwatumikisha. Rumi walivyokuja, wanakuja wanapiga nchi, wakishawapiga wanaenda kwao, wanachukua raia wa kwao. Wanachukua walimu, wanachukua wafanyabiashara, sijui wanachukua wafugaji, sijui wanachukua watu gani, alafu wanawaleta katikati yenu. Kazi ya hawa raia wa Rumi ni kuhakikisha kwamba wanawabadilisha ninyi muanze kuzungumza Kirumi kama wao, muanze kufikiri kama Warumi, mjifunze utamaduni wao. Kwa kazi yao ni kuwabadilisha ninyi. Na ufalme wa Mungu ndivyo unavyofanya kazi, kwamba sisi ni raia wa mbinguni, tuko hapa duniani, kazi yetu ni kubadilisha wanaotuzunguka, kugeuza sehemu inayotuzunguka iwe sehemu ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu ufalme ni watu. Inaanza kueleweka? Tuko sawa? Sasa Bwana Yesu akasema, tena nikuonyeshe sehemu nyingine. Twende Yohana 15. Yohana 15 mstari wa 18.
Anasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mnajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa mimi na wewe tuko hapa duniani, lakini sio sehemu ya hii dunia. Sasa swali langu ni hili: kama ulimwengu unakuchukia kwa kuwa wewe ni raia wa mbinguni, unadhania mfumo wa uchumi na mfumo wa fedha wa ulimwengu unaweza kukupenda? Ndio maana unaona watu wengi wakishaokoka ni mwanzo wa kuporomoka, mwanzo wa kusambaratika. Kwa sababu badala ya wao kutegemea ufalme wa Mungu, wanaendelea kutegemea fedha na mali kama ambavyo dunia inategemea fedha na mali. Huwezi ukafika popote ukitegemea fedha. Unatakiwa utegemee ufalme wa Mungu. Inakuja kuja? Ama ikuja kuja? Ulimwengu unakuchukia huu. I don't care who you are. Maadamu umeokoka, huu ulimwengu unakuchukia. Na ulimwengu unaongozwa na nani? Ulimwengu unaongozwa na jambazi hatari. Anaitwa Ibilisi, ambaye sifa yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Hana kazi nyingine. Ndio maana hata hao watu walio wa kwake saa nyingine anawatajirisha alafu anawatandika na magonjwa. Ndo asili yake. Hawezi. Nitafutie mtu ambaye alienda kwa mganga kupata fedha alafu unionye mawili, ama atafilisika kabla hajafa ama atakufa kabla ya wakati. Kwa sababu kazi ya Ibilisi ni nini? Kuiba, kuchinja na kuharibu. Sasa wewe unategemea kuendesha uchumi wako na eneo lako la fedha kwa kujiweka chini na kwa kutegemea mfumo ambao unaongozwa na jambazi nambari moja. Jambazi hatari anaitwa Ibilisi. Unategemea nini? Unategemea nini? Kwa hiyo lazima uwe smart. Na saa nyingine labda okay, tena Mathayo 6. Bwana Yesu asifiwe. Sio inaanza kuwa nzuri. Watu walitaka kukimbia. No, enough is enough, hello. Nitasoma Mathayo 6:24 33, sorry 31 hadi 33. Sawa? Anasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sawa? Sawa. Anasema ufalme wa Mungu, tutafute ufalme, si ndio? Na nini? Na haki ya Mungu. Sawa? Sawa jamani? Sasa sijui kuna wageni kiasi gani, lakini msikilize. Amesema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hajasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki. Kwa sababu kuna haki za aina mbili. Kuna haki ya kibinadamu inayotegemea amri 10, na kuna haki ya Mungu inayotegemea imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anazungumzia hapa haki iliyo kwa imani kwa Yesu, ambayo Warumi 1:17 inasemaje? Mstari wa 16 anasema sionee haya Injili, Kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Alafu 17 anasema ndani yake nini? Injili, haki ya Mungu inafunuliwa, inadhihirishwa toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo anamaanisha nini? Anaposema tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, maana yake nini? Anasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza, ukishaupata anza kuishi ndani ya huo ufalme kwa imani. Sawa? Kwa hiyo tunaishi katika ufalme wa Mungu kwa nini? Kwa imani. Sawa? Sawa? Na imani ni nini? Anasema imani ni kuwa na nini? Na uhakika, ama ni kusadiki kabisa uwepo wa mambo yasiyoonekana. Sasa naomba nikupe tafsiri tutakayotumia kwenye somo letu hili. Imani sawa, ni kukubaliana na ukweli kwamba Mungu yupo pamoja nami, kwenye mabano sasa. Hiyo ni kitu cha kwanza, kukubalia kwamba Mungu yupo pamoja nami, ni mwaminifu na anao uwezo wa kufanya yote, na tena yupo tayari kutumia uwezo wake kwa niaba yangu sawa sawa na alivyoahidi. Sawa? Sawia sawia. Hapa nimewaacha. Ha? Sawas. Tuendelee. Ha? Mpaka siku utakapofika ukubaliane na huu ukweli kwamba Mungu yuko pamoja nami sasa hivi, na nikakubali kwamba Mungu ni mwaminifu na kwamba ana uwezo wa kutenda yote na kwamba yuko tayari kutumia uwezo wake kwa niaba yangu sawa sawa na alivyoahidi, imani yako itakuwa inayumba, imani yako itakuwa inasheki kila siku. Wengi mna imani kwenye imani yenu na mnajaribu kujenga imani yenu ili muwe na imani kwenye imani yenu. Sasa nitaliacha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka tulipoishia kwamba kipaumbele changu ni ufalme wa nani? Wa Mungu, na wala sio nini? Mahitaji yangu. Tuko sawa sawa? Sawa? Sawa?
Na uchumi wa dunia hii unatuchukia. Hautupendi. Watu hawatupendi. Hawaenjoy. Na nikiamua kutegemea dunia hii haitaenda. Mfumo wa uchumi, you'll never go anywhere. Kama uamini, mimi sijui mnafuatilia kiasi gani. Wangapi wana idea hata siasa ya Marekani kidogo inapokwenda? Taifa la Marekani, rais aliyoko sasa hivi ni rais anakauchokoraa kidogo, lakini anaungwa na Wakristo, anaungwa mkono na Wakristo. Na kwa maana hiyo watu wa mrengo wa kushoto wanaoamini kutoa mimba, wanaoamini ushoga, wanaoamini kusagana, wanaoamini weka list yote ya matakataka yote, wanampinga hujawahi kuona, wakiongozwa na television inaitwa CNN. Kwa hiyo usiku na mchana wanamchukia jamaa hujawahi kuona. Lakini jamaa amezungukwa na watumishi vigogo zaidi ya 300 wanafanya maombi usiku na mchana kwa ajili yake. Ameokoka hajaokoka? Lakini swala ni kwamba anasimamia na kuhakikisha maslahi ya ufalme wa Mungu yanatekelezwa katika taifa la Marekani. Kwa hiyo anachotaka kuonyesha nini? Kwamba Bwana Yesu anasema ulimwengu unawachukia. Kwa hiyo anachukiwa, anasingiziwa vitu vya uongo kila siku. Kwa hiyo mimi na wewe pia tunachukiwa na huu ulimwengu. Kwa hiyo lazima tujifunze kutegemea ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini maisha ndani ya ufalme wa Mungu hayawezekani bila nini? Imani. Ndio maana anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kama hauishi kwa imani, maana yake ni kwamba unaishi katika dhambi. Warumi 14:23 inasema kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa ama unaishi katika imani kila siku, ama unaishi katika dhambi. Na saa nyingine si lazima ujifunze kumwamini Mungu. Saa nyingine vitu ni serious. Yaani sijui nikuelezeje. Na yeye anachozungumza. Ukishaamua kukubali kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, ukakubali kwamba Mungu ni mwaminifu. Maana ni mwaminifu maana yake hasemi uongo, wala hawezi akaahidi kitu alafu asitekeleze. Lakini pia ukakubaliana na ukweli kwamba anao uwezo wa kufanya mambo yote, na kwamba sio hivyo tu, yuko tayari wakati wowote mahali popote kutumia uwezo wake kwa niaba yangu mimi. My friend, mnaishi maisha tofauti. Na saa nyingine akili yako inaweza isielewe. Ngoja niwape mfano tena. Nakumbuka mwaka 2014 wajamaa wakaamua kwenda kunishtaki mahakama kuu mambo ya ardhi. Na mimi najua neno linavyosema. Linasema kwamba ni Mungu ndio mwenye kuhesabia haki, hakuna anayeweza kumshtaki mteule wa Mungu. Si ndio? Ukisoma Warumi 8 mstari wa 33. Anasema tena ni Kristo ndiye aliyekufa, hakuna mtu anaweza kuwahukumia adhabu. Kwa hiyo nikasema mbele za Mungu, nikasema Baba, kesi hii dhidi yangu ni batili. Wewe ndio ulinihesabia haki. Ukasema kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawaa wala lawama. Na hata kama ingekuwa nimekosea, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu akalipia ile kosa. Kwa hiyo hakuna wa kunihukumia adhabu. Kwa hiyo hii kesi natamka ni batili. Kwa hiyo ikaenda mahakamani, napigwa tarehe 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 tarehe. Nikawa nasikia raha anasema tarehe zenyewe inaonyesha kwamba sitaki kusimama mbele ya jaji. Alafu ikaja akabadilishiwa jaji mwingine, jaji akasema unajua nini? Hii kesi sitaki, imekaa muda mrefu sana. Ushahidi uanze wiki ijayo. Kichwa changu ikaanza kuvurugika. Sasa Mungu, mbona umesema wateule wa Mungu hawezi kushtakiwa? Tukishaanza kutoa ushahidi si ndio kushtakiana huko? Nikaenda nikatoa ushahidi na wale wandugu wakatoa ushahidi. Mpaka siku ya hukumu inaenda kusomwa, bado nimesimama ndani mwangu nasema mimi siwezi kushtakiwa. Ibilisi anasema huwezi kushtakiwa vipi? Kesi imeunguruma, mmetoa na ushahidi na leo ni siku ya hukumu, unawezaje ukathubutu kusema wewe huwezi kushtakiwa? Nikasema siwezi kushtakiwa kwa sababu neno la Mungu linasema siwezi kushtakiwa. Anasema lakini umetoa ushahidi. Anasema najua, lakini nachokuambia siwezi kushtakiwa. Kwa wapendwa wengine hapo wameshalia, wameshasambaratika muda mrefu sana. Tukaingia kwa mheshimiwa jaji, kamata hukumu, akaanza kusoma maelekezo.
Akasema naweza kuhukumu kwa namna nyingi. Naweza kuhukumu Huruma Gadi ametoa ushahidi, ameonyesha maeneo yote amepata kiuhalali. Huyu aliyeleta kesi ameshindwa kuthibitisha. Na kwa maneno ningeweza kuhukumu kwamba Huruma Gadi ni mshindi. Lakini pia sheria inasema huyu aliyemshtaki Huruma Gadi alitakiwa washtaki wale ambao walimuuzia shamba. Kwa kuwa hakuwashtaki wale ambao walimuuzia shamba, natamka kwamba kesi hii ni batili, haikutakiwa kuja mahakamani. Come on, usicheze na neno la Bwana. Nikaondoka na karatasi yangu naambia Ibilisi, umeona hiyo? Si, Mungu sio muongo, ni mwaminifu. Hata kama huelewi, hata kama akili yako haielewi, hata kama unaona mazingira yanakwenda tofauti, simama na kile ambacho Mungu amesema. Na muda wote kwa naambia Mungu sielewi nini kinaendelea, lakini ninachojua umesema siwezi kushtakiwa. Kwa hiyo najua hii kesi ni batili. Na hakimu jaji akahukumu vile vile hii kesi ni batili, haikutakiwa kuja mahakamani. Kwa hiyo ihesabike haikuja wapi? Tunaelewana? Kwa hiyo lazima uanze kutia imani, utegemee ufalme wa nani? Wa Mungu. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Nilikuwa nataka kuonyesha habari ya imani kidogo. Sasa tupige hatua. Sasa tuko kwenye Mathayo 6. Nataka uangalie mstari wa 24, nitasoma. Alafu nitaruka. No, tutasome wote. Ngoja tusome wote tu ili tuweze kuelewana kitu. Nasoma Biblia habari njema. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, maana atamchukia mmoja na kumpenda huyu wa pili, au ataambatana na mmoja na kumdharau huyo mwingine. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali pamoja. Basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini? Maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Sawa? Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na haya yote mtapewa kwa ziada. Na matakwa ya ufalme wa Mungu nini? Imani. Si sawa? Sawa, si sawa? Sasa twende taratibu. Anachosema Bwana Yesu nini? Anasema kuna namna mbili ambayo unaweza ukapata vitu. Namna ya kwanza ni kutumia fedha. Sawa? Nahitaji gari, nikipata fedha napata nini? Gari. Nahitaji shamba, nikipata fedha napata nini? Nahitaji mchele, nikipata fedha napata. Ama zaidi ya yote naenda nalima. Kama ni mchele, kama nataka ugali, nalima. Tuko sawa? Sawa si sawa? Kwa mfumo wa kwanza, sijui niweke hapa labda. Kwa hiyo ngoja niandike alafu nitaelezea. Kwa hiyo naweza nikasema huwezi kumtumikia Mungu na nini? Na mali, si ndio? Alafu hapa naomba niandike fedha, sawa? Sawa. Kwa hiyo kwa Mungu natakiwa nini? Nitegemee nini? Ufalme wake, si ndio? Mbadala wa ufalme wa Mungu ni nini? Kazi ya nini? Ya mikono yangu. Sawa? Kama si sawa. Na kwenye ufalme hapa ili mambo yaweze kwenda unatumia nini? Imani. Ndio anaitwa maisha ya nini? Maisha ya imani, si ndio? Maisha ya nini? Maisha ya imani. Napotegemea kazi ya mikono yangu inaitwa maisha ya nini? Maisha ya kuto kuamini, sawa? Au inaitwa maisha ya nini? Ya uasi. Sawa? Kwa either namtegemea Mungu na ufalme wake kupitia imani, ama nategemea fedha na kwa kazi ya mikono ya Mungu kwa sababu ya uasi wangu, kwa sababu ya kutokuamini kwangu.
Mbona kama hamtaki tena? Ha? Kwa hiyo uamuzi ni wa kwako. Si kuna mwingine akisikia, kuna gari mpya, kuna TV mpya imetoka, kuna nini mpya, kitu cha kwanza kinachopita kichwani nikakope wapi? Nini? Mbona mnaangalia pembeni? Ha? Ama kama una mipango yako endelevu unawaza kwamba hapa nikitafuta kazi ya ziada. Ndio utakuta mama ni mwalimu labda shule ya msingi ama sekondari, akitoka shuleni akirudi nyumbani usiku anakaanga mandazi halali. Sijasikia huyo jamani mimi. Ama anatengeneza barafu. Unaita nini barafu? Unaita nini? Anatia kwenye anajitahidi afanye kitu fulani ili aweze kuongeza kipato. Ha? Story ninayopenda kuliko yote. Sikumbuki vizuri ya siku nyingi lakini ilinibariki sana. Story ya Mwalimu Mwakasege alikuwa anaelezea mwenyewe. Wakati yuko chuo Tengeru hapa, chuo cha ustawi wa jamii. Anasema wakapata idea yeye na mke wake kwamba waanze kufanya biashara ya chapati na mandazi. Kwa hiyo mke wake akaanza kutengeneza. Lakini kwa kuwa kazi ni nzito, ikabidi Mwalimu Mwakasege naye aingie asaidie kazi. Kwa ule muda wa alfajiri alikuwa anaamka anafanya maombi, akaacha kufanya maombi akawa anasaidia kusukuma chapati. Alafu anasema wakapata chapati na maandazi, anasema wakapeleka kantini alipopeleka. Anasema nimekaa pale hakuna mtu hata mmoja ananunua chapati yetu wala kununua maandazi. Anasema nikajifaragua nikaenda nikanunua mwenyewe chache nikala hapo, labda itachochea watu wanunue. Anasema hakuna. Wiki sikumbuki, ni story ya siku nyingi nimsikia. Na yani wiki nzima hakuna. Anarudi na chapati zimeshakauka, maandazi yamechoka, hakuna anayenunua. Mpaka akamuuliza bwana kulikoni? Akaambia umeacha nini? Unashughulika. Kwa hiyo anasema ikabidi nitubu nirudi kwenye maombi. Sasa niliporudi kwenye maombi chapati zikaanza kwenda, maandazi yakaanza kwenda. Lakini alipokata muda wa Bwana, huwezi ukatumikia wa Bwana wakati. Kwa hiyo kwa either namtegemea Mungu na ufalme wake kwa njia ya imani, ama nategemea fedha kwa kazi ya mikono yangu kwa sababu ya kutokuamini kwangu, ambayo inaitwa maisha ya uasi. Ndio choice iliyoko. Sasa nikasema ukitaka gari, ukitaka nyumba, ukitaka baiskeli, ukitaka nguo, ukitaka ada ya mtoto, ukitaka nini, yote inabidi upate nini? Fedha. Na hiyo fedha inategemea na kazi ya nini? Ya mikono yako. Kwa sababu hata ukienda kukopa bado lazima ufanye kazi ili upate ulipe. Kwa hiyo mwisho wa siku unategemea kazi ya nini? Ya mikono yako. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Sasa naomba huyo mtu akanisomee Yeremia 17:5. Yeremia 17:5. Alafu uweke kwa sauti kubwa kidogo hivi tukusikie. Inasemaje?
Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ehe. Sasa hiyo ni tafsiri ya kawaida. Naomba kusomea kuna tafsiri ya neno. Yeremia 17. Mbona muda unakimbia hivyo? Unayo? Ehe.
Hili ndilo neno la Bwana. Amelaaniwa yeye amtegemeaye mwanadamu, ategemeaye mwenye mwili kwa ajili ya nguvu zake, ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana.
Ehe. Biblia habari njema. Sijui kwa nini Waswahili wanashindwa kukamata hivi vitu, sijui kwa nini. Ehe. Anasemaje Biblia?
Habari njema. Habari njema anasema Mwenyezi Mungu asema hivi, amelaaniwa mtu amtegemeaye binadamu, mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu.
Amelaaniwa mtu amtegemeaye nani? Binadamu. Mtu ambaye anategemea nguvu za nani? Sasa naomba nikuulize swali. Bwana Yesu asifiwe. Unadhania wewe uko wapi? Ha? Uko wapi? Hallelujah. Uko huku ama uko huku?
Anasema amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, ambaye anategemea nguvu za mwanadamu. Kwa hiyo maana yake automatically unakwenda kwenye laana. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kufanya nini? Kwa hiyo kama siishi kwa imani, maana yake simpendezi nani? Na kama simpendezi Mungu, maana yake namchukiza nani? Mungu. Kwa hiyo maisha yako yakoje? Na? Alafu hajaishia hapa, anasemaje mstari unaofuata? Anasema hata mambo mazuri yakitokea uoni. Ndio maana mnakuja kwenye semina baada ya semina baada ya semina alafu hamuoni. Hebu endelea pastor. Mstari wa 6.
Mstari wa 6, Biblia ipi sasa?
Yeyote tu itakayopendeza moyo wako.
Nasema atakuwa kama kichaka cha jangwani, hataona mafanikio atakapokuja. Ataishi katika sehemu zisizo na maji, katika nchi ya chumvi ambapo hakuna yeyote aishie humo.
Si anasema utakuwa fukara, hata mambo mazuri yakija huoni, fursa uzioni. Unajua maji ya chumvi yalivyo? Kapande kitu pale uone kama kitaota. Ndio maana unajua this is very interesting. Ngoja. Ngoja nisome kwenye Biblia ya Kiingereza, anasema New King NIV. Anasema this is ngoja. Nenda ule mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema hivi. Anasema that person will be like a bush in the wastelands, they will not see prosperity when it comes. Kwamba hawatakaa waone ustawi utakapokuja. Yaani ukishaanza kutegemea kazi za mikono yako, nguvu zako mwenyewe, sahau prosperity, sahau ustawi. Sawa? Anasema they will dwell in the parched places of the desert, in a salt land where no one lives. Nyingine anasema, translation kwa tafuta moja, anasema opportunity, fursa zikitokea huyu mtu hawezi kuona. Na hii kitu nimeiona tena na tena na tena kwa Wakristo. Inatokea fursa ya kutoa ambayo ni mlango wa yeye kustawi na kuruhusu ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yake, yeye anaona anapoteza. Nimeiona tena na tena na tena na tena. Sikiliza. Vitu unaweza ukapata kwa kutumia hela, ama unaweza ukapata kwa kutumia ufalme wa Mungu. Hakuna mtu anayetafuta hela kwa sababu ya hela tu. You are not looking for money for the sake of money. Hutafuti hela ili uwe na hela tu. Unatafuta hela kwa ajili ya kutumia, hela kwa ajili ya kununua kitu fulani, hela kwa ajili ya kupata kitu fulani. Kweli si kweli? Tuko sawa sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Na wengine anasema wanategemea mwanadamu na wanategemea nguvu za mwanadamu na wamefanya kuwa ni kinga yao, na mioyoni mwao wamemwacha Mungu. Kuna wengine kwa sababu ya kuweka akiba benki, tegemeo lao ni ile hela iliyoko benki, sio Mungu tena. Trust me, nimeiona. Siwezi kuelezea ni mara ngapi nimeweka akiba hela alafu ikaanza kunisumbua. Naanza kuona kabisa imani yangu haiko kwa Mungu. Imani yangu iko kwenye akiba. Sasa sikwambii ufanye hicho. Hii nazungumzia mimi. Saa nyingine nataka na kuangua yote natoa kwa Mungu. Na wangapi wanajua uwezo kumzidi Mungu kutoa? Yaani inabidi tu uwe mlokole ndio utaona kwamba unaweza kumzidi Mungu. Kwa sababu system jinsi Mungu ambao ametengeneza mfumo wa hii dunia. Yaani vitu ni very simple. Simple. Nini? Ukitoa mwanadamu, sawa, labda na mbuzi na ng'ombe, Na hao wanyama wa namna hiyo, hao wanachukua, wanaobeba mimba muda mrefu. Vitu vingine vyote vinafyatua. Chukua punje ya muhindi kapande shambani, unapata punje ngapi? Chukua punje moja ya harage ukapande shambani, unapata punje ngapi? Ndio system ilivyotengenezwa. Si ndio? Yesu akatoa mbegu moja. Naamini Mungu akatoa mbegu moja inaitwa nani? Yesu. Amepata wana wangapi? Sasa kwa nini leo hii wewe unaona ukichukua ka 50,000 kako, kalaki kako ukimpa Mungu kanapotea? Nani amekuloga? Sasa tuiache hayo. Sipitishi kibakuli, relax. Mara nyingine mnaogopa kutoa, yani mpaka sema unaenda mbioni, kikichi kikichi kikichi. Hata usikilizi vizuri tena, Mungu wangu. Sasa twende sehemu tukasome Marko mlango wa 10. Anza mstari wa 17. Marko 10:17. Anasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Kitu cha kwanza, hilo swali ni bovu. Kurithi, urithi kwa sababu umefanya kitu, unarithi kwa sababu umezaliwa kwenye hiyo familia. Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho akampenda. Akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Naam. Yaani huyu jamaa alivyo ni kama naongeaga na wapendwa saa nyingine. Yaani kama unaletea mtu nimuombee, nimhudumie, muelimishe kabisa. Ukishakuja tu, yaani mwalimu, kwa kweli mimi nafunga, kwa kweli mimi namuomba Mungu sana. Yaani nampenda Mungu, namuamini Mungu kweli kweli, lakini nashinda kuelewa kwa nini siponi. Ibilisi wahedi. Kwa hiyo unasema Mungu ni mwongo, wewe ni mwaminifu. Ndio huyu anachofanya kwamba nimeshika amri zote tangu ujana wangu yani. Yaani kila kitu niko poa, yani niko poa nini? Biblia inasema Bwana Yesu akamwangalia akampenda. Na mimi huwa naangaliaga tunawapenda yani. Na nikikupenda unajua nafanyaje bora hata Yesu. Nikikupenda na kushika mikono. Baba, asante kwa ajili ya mwanao nampenda, asante kwa ajili ya uponyaji wake. Tunaamini tunapokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo, na amuru magonjwa yote kuondoka. Amen. Itakaa sawa. Sioni hata ile nguvu. Nianze kukuelezea na kuelezea nini? Umejijaa mwenyewe kuliko ibilisi. What do I tell you? Nitakwambia nini usikipangue? Ha? Sasa na juzi nimeenda mahali nilikuwa Zanzibar. Alafu nikawa naongea na mdada mmoja mpendwa ameokoka muda mrefu. Alafu akanyele, yani anaona mbwembwe kabisa. Ni kutu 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 kutu. Okay. Anaonyesha jinsi alivyo matawi. Kesho yake asubuhi naangalia tumeingia kwenye sehemu hivi, mume wake amekaa kule na yeye amekaa kule. Alafu akawa ananiambia kila kitu super kwenye familia yake. Really? Mama yangu hakuzaa mjinga. Ukiona wanandoa hawajakaa meza moja. Naam. Bora hata kanisani unaweza kusema walikosa nafasi upande huko, kwa hiyo ikabidi mmoja aende huko mmoja. Lakini sehemu ya kula chakula ukaona wameenda sehemu meza tofauti. Jua usiku ilikuwa ni Baghdad yani. Alafu kwa mtu namna hiyo huwezi ukamsaidia, unaanzaje kumsaidia? Na huyu kijana amekuja kwa Yesu tayari amejijaa mwenyewe, ana CV nzito. Bwana Yesu akampenda. Kumbuka amesema huwezi ukamtumikia Mungu na nini? Kwa hiyo anamjaribu huyu kijana kwenye amri ya kwanza. Si ndio? Usiwe na miungu mingine ila. Kwa hiyo kauze kila kitu, gawia maskini, njoo unitegemee. Njoo utegemee ufalme wangu. Ngoja tuone majibu ya dogo.
Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo alikuwa anategemea nini? Kwa hiyo amepewa fursa ya kumtumikia nani? Akakataa, ameamua kutumikia nini? Amepewa fursa ya kumpenda nani? Mungu. Akakataa, akaamua kupenda nini? Amepewa fursa ya kumheshimu Mungu, akaamua kuheshimu nini? Wewe unajua sio lazima uwe na hela nyingi namna hii. Wengine wanakuta ana 5,000 alafu Mungu anambia 5,000 mpe fulani. Ya jamaa ataimba anapambia ni Bwana oh, ili asisikie sauti. Sehemu yangu rafiki yangu, ili asisikie tu ile sauti. Nimekwambia 5,000 mpe yule Bwana oh. Sikia hii. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa nini? Wa Mungu. Sasa naomba tuchambue neno kuingia. Neno kuingia kwa tafsiri nyingine ungeweza kusema kushiriki. Si ndio? Tukisema kwaya ya usharika imeingia kwenye mashindano ya kwaya, tunamaanisha nini? Inashiriki. Tunakubaliana wote? Kwa hiyo anaposema itakuwa ni shida kuingia, maana yake anasema ni shida, si ndio? Yesu akatazama kote kote akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kushiriki katika ufalme wa Mungu. 24. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea nini? Mali kushiriki katika maisha ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema ni shida, si ndio? Ni vigumu. Si ndio? Ni vigumu kwa wanao tegemea fedha kushiriki, si ndio? Ama kwa lugha nyingine pia kutegemea ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Hivi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa mangapi sasa hivi wanafundisha hapa kwa Tanzania, wanafundisha watu namna ya kuishi katika ufalme wa Mungu? Nini? Mengi yapi? Huo uongo huo. Hakuna kanisa hata moja linalofundisha watu kuishi katika kutegemea ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unazungumziwaga tu wakati Yesu anakaribia kuzaliwa. Isaya 9:6-7. Tangu tukiwa watu hawajui namna ya kutegemea. Okay, nikuulize swali. Kanisa linawezaje likakufundisha kutegemea ufalme wa Mungu wakati lenyewe limejenga kitega uchumi? Nirudie tena. Kanisa lenyewe limejenga hoteli kama kitega uchumi. Linakufundishaje wewe kumtegemea Mungu badala ya kutegemea kazi za mikono yako? Nisaidieni. Kanisa lenyewe limeanzisha SACCOS, chama cha kuweka na kukopa ili kusaidiana. Wanawezaje kukufundisha wewe utegemee ufalme wa Mungu? Wangapi wanaona jinsi tulivyo na hali ngumu kwenye kanisa hili? Kwa hiyo anasema ni vigumu kwa wanaotegemea fedha, mali, kushiriki, kuingia, kutegemea ufalme wa Mungu. Ni vigumu mno. Ndio maana unapopata changamoto ya kwanza, akili yako haikimbilii kwenye ufalme wa Mungu. Akili yako inakimbilia kwenye kazi ya mikono yako. Either niende kwenye akiba yangu, either nikauze kitu fulani, either niende nikakope. Ha? Si unajua hiyo? Siku moja ndugu mmoja akanipigia simu, akaniambia mwalimu, na issue, nini? Akanielezea, nikamwambia kwa hiyo unafanyaje? Miaka mingi imepita. Akasema nataka kuuza shamba langu, na kwa ada ya watoto sio na kitu gani kingine. Nataka niuze shamba langu nilipie ada ya watoto na nini na nini. Nikamwambia okay. Nikamwambia ikija shida nyingine unauza nini? Na? Sawa, safari una shamba la kuuza, unauza utatua, unauza ng'ombe, Utatue shida yako vyema kabisa. Okay, ikija shida nyingine unauza nini? Unachukua pikipiki ama unachukua gari ulilonalo unauza. Okay, umetatua hiyo shida kwa wakati huu. Ikija nyingine unauza nini? Unajua huwa tutafakari ya mambo. Nilimwambia yule ndugu, akasema mwalimu, nikaitikia mwanafunzi. Okay. Unajua hatuangalii, utauza hichi. Baada ya hapo unaenda unakopa hela ili utatue tatizo. Mtu anakwambia ukichukua laki kwangu utaleta 50,000. Ama ukichukua sijui milioni, wanakopisha ngapi ya mtani? 30. Kwa hiyo ina maana nikichukua laki naleta 30,000. Sawa? Hivi unajua unalipa riba ya asilimia 30 ndani ya mwezi, si ndio? Maana unarudisha baada ya mwezi. Hivi una habari ukichelewa kulipa hela kwa mwaka unakuwa umelipa riba kiasi gani? 30 mara 12. Unapata ngapi? Asilimia 360 kwenye ile laki. Labda wengine hamjui inakuwa ni shilingi ngapi? Ha? Nani? Chukua 300 na nini? Ndio 360, si ndio? Unagawanya kwa 100, unapata ngapi? Si ndio? Kwa hiyo chukua 100,000, fanya mara, ni hela nyingi unalipa kwa kitu ambacho ungeweza ukavuta subira, ukaamua kutegemea ufalme wa Mungu na imani, alafu hiyo hela ikaja ikawa haina masharti. Na? Okay, kipi bora? Nichukue mkopo milioni mahali, niambiwe nilipe asilimia 30, karibu asilimia 360. Ndio maana watu wengi ukishaingia kwenye mkopo huwa hamtoki. Unachofanya sasa hivi unakopa kwa huyu, unatuliza kwa huyu hapa. Sio? Alafu ikiwa ya moto unatoka kwa huyu unaenda unakopa. Utaenda na hiyo mbio mpaka itafika siku mahali huna mahali pa kukopa tena. Na wakina mama inawakumba sana. Ndio maana wanalalamika sasa hivi, wanasema vikoba inachochea ukimwi na mifuko mingine kama hivyo. Maana mama anaenda anakopa, amwambie mume wake. Alafu anaenda anatumbukiza hela irudi. Mbona kama hamtaki tena? Si nilikutana na tukio, silikumbuki vizuri, lakini nilikutana na tukio Mbeya mwaka jana, wala sio zamani, mwaka jana. Kaja dada akaletwa kwangu, tukasalimiana. Akaanza mpendo ameokoka, akaanza kunyeleza issue yake. Katoka Mbeya anaenda kwenye harusi, sikumbuki kwa sijui ya mtoto wa babake mdogo sijui nani, Tabora. Kafika Tabora, yeye alikuwa na kazi, kazi imeisha, mkataba umeisha. Mume wake alikuwa anafanya kazi serikalini, sikumbuki vizuri, kwa kuna matatizo yametokea, kwa hiyo amesimamishwa, analipwa nusu mshahara. Lakini mbaya zaidi amepigwa na stroke, kwa hiyo kwa hapo nyumbani ni mgonjwa. Alafu ana watoto watatu, nadhani wawili wa kwao na mmoja wa ndugu yao anasomesha sekondari. Kwa hiyo ameenda Tabora, alipofika Tabora watu wanatakiwa wachangie hela, yeye hana. Kwa hiyo akaongea na wifi yake, wakashawishiana. Wifi yake akasema tuna kikundi kanisani kwetu, ngoja nikakuchukulie mkopo. Akaenda akachukua 350,000 akapewa. Yaani zibwi ni zibwi tu. Kwa hiyo ina maana nini? Akanunua doti za kanga hapo na nini hiyo gauni ya kuvaa, hiyo sare ya kuvaa. Yaani unajua akili nyingine saa nyingine jamani ni nyungu nyungu. Kwa hiyo akavaa ile sare pale na nani akanunua akachangia na kwenye harusi na yeye na zawadi na likitambaa, kwa sababu mnafungaga likitambaa kubwa kwenye harusi. Okay, vizuri. Akamaliza akarudi Mbeya. Aliporudi Mbeya, mipango alikuwa anategemea ya fedha hakuna. Alikuwa anategemea pewe mkataba mpya wa kazi ya kupewa. Kule Tabora riba inaenda yule alienda kumkopea wifi yake inapiga kelele, na akajua kabisa nisipomsoti wifi atampigia simu kakake amwambie nilikopa. Kwa hiyo akaenda akakopa hela ya moto mahali amtulize wifi. Kwa hiyo akaimaliza ile ya kule. Sasa hii ya huku mtaani nao ni hela ya moto.
Inaongezeka namna hii. Kwa hiyo akaanza kukopa. Kwa hiyo by the time amekuja kwangu anadaiwa karibu milioni 4. Ananiambia mume wangu hajui, mimi sina kazi, mume wangu ndio hivyo amepooza. Yaani mtumishi sijui hata nianzie wapi. Naomba niulize swali la kizushi. Na niruhusu. Sio la kitakatifu lakini. Ningekuwa na hela nikamwambia mama lala na mimi nitakupa hii hela. Anakataa. Hata jali kama nina ukimwi ama sina ukimwi. No, hivi vitu ni serious na ni mpendwa, sio mtu wa duniani. Nikaanza kumfundisha pale, nikamwambia mama, nachoweza kukusaidia, nitakuelewesha kidogo kutegemea ufalme wa Mungu. Nitakufundisha alafu utegemee ufalme wa Mungu. Tukiwa pale simu zinalia, huyu anadai, huyu anadai, huyu anadai. Sikumbuki kuja ya shilingi ngapi, sijui anaambia mtumishi nataka kupeleka rejesho sijui 200,000 na ngapi. Sasa hivi nilivyo hapa na shilingi sijui 30,000. Kwa hiyo mtumishi nikamwambia sikiliza, hiyo hela toa panda kwenye ufalme wa Mungu. Ndio anachoweza kukusaidia. Switch ama ufalme. Lakini mtumishi sasa ndio nakusanya ifikie, imefika. Toa kwenye ufalme wa Mungu. Naona mkinyang'anya sana roho mbaya, najua. Haya kana ungemwona kama amepigwa shoti ya umeme yani. Hajawahi kukutana na mchungaji ana roho mbaya. Mimi nina shida ya hela, naambia ni akakaza moyo akatoa. Tukaomba. Kesho yake asubuhi alikuwaje? Akanipigia sasa, mchungaji imeshindwa kuja, nimeenda Chunya, nimeitwa kwenye interview ya kazi. Amefika akapata kazi. Sasa wewe unategemea system gani? Huyu mama kitu cha kwanza alivyoenda Tabora angeweza akatawala nafsi. Mwambie tu sina hela. Very simple, sina. Basi. Kwani ungekuwa hauna si hauna? Kwani ukakope kwa ajili ya kufurahisha sijui ndugu, sijui mjomba, shangazi, for what? Mwambie tu sina. Nikipata huko mbele nitakuja kuleta ya hongera baadaye, lakini sasa hivi sina. Na angekuwa na akili zaidi basi hata pote mbali asingeenda kabisa. Unaenda kufanya nini? Wewe mume wako mgonjwa, hela yenyewe ya manati, alafu unatumia siku za karibu 60,000 nzima barabarani kwenda kula mchele ambao hata huo mchele urudi nao Dar es Salaam asubuhi ukiamka unauacha chooni, urudi nao kwenu Mbeya. For what? Unajua vitu vingine wewe tunaweka na hekima kidogo. Tunaenda vizuri mpaka hapo. Kwa hiyo ina maana kila wakati ninapokuwa nina jambo, nina fursa ya kutegemea ufalme wa Mungu ama kutegemea kazi ya mikono yangu. Na nikitegemea kazi ya mikono yangu tayari Biblia inasema kwamba niko chini ya laana. Na kwa sababu hayo ni maisha ya nini? Ya uasi. Ngoja, unaweza usione sana. Twende nikakuonyeshe mahali. Twende bustani ya Eden. Hivi leo imepangwaje sasa nafasi? Tukimaliza session ya asubuhi ndio basi. Na tunamaliza saa 7 ama saa 8? Saa 7. Sasa hivi saa ngapi? Baada ya dakika chache. Mwanzo, haleluya. Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakayokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa ule mstari wa 16 Biblia za Kiswahili zimeshindwa kukamata tafsiri yake. Naomba nisome kwenye New King James Version anaposema. Anasema, and the Lord God commanded the man saying, of every tree of the garden you may freely eat. Kwamba matunda ya kila mti wa bustani una uhuru wa kuyala bure pasipo kufanya kazi. Freely eat. Kwa hiyo una uhuru wa kuyala, lakini pia unakula bure, hufanyi kazi. Inaeleweka? Okay.
Lakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usifanye nini? Usile. Kwa anasema vyote ni ruksa, lakini huu mti ni wa kwangu. Yaani kama vile nikuletee mbuzi nikwambie huyu mbuzi mchome vizuri, sehemu zote kula, lakini kidari usile, kidari cha kwangu. Alafu usipokuwa na adabu unaanza na kidari. Unaambiwa kila kitu cha kwako ila hapo usiguse. Alafu unaanza na hicho hicho uambiwa usiguse. Kwa hiyo ina maana Adamu na Hawa ama Eva walikuwa wana uhuru, wako chini ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wana uhuru wa kula chochote wakati wowote pasipo kuvuja jasho. Na actually kusoma hapo anasema ailime na kuitunza ni tafsiri mbovu, kwa sababu tafsiri sahihi ni kwamba waiangalie na kuitunza bustani. Na kwa kuwa Mungu ameumba mwanadamu katika sura na mfano wake, na aliumba kwa kusema. Kwa hiyo Adamu alikuwa anasimamia kufanya nini? Kwa kusema. Sio kwa hii. Wewe anasema hamna, natakiwa alime. Tumia akili nunda. Sikiliza. Listen. Fikiria kulikuwa kuna tembo, twiga, mbogo, swala, simba, chui. Unadhani walikuwa wako ndani ya eka moja? Inawezekana tunazungumzia bustani ya Eden, mpori wenyewe labda ulikuwa ni kama hifadhi ya Selous. Ni makilometa kwa makilometa kwa makilometa kwa makilometa, maelfu ya kilometa. Unatunzaje kwa kulima? Ilikuwa ni kwa kufanya nini? Kwa kuongea, kusema. Kwa hiyo maana yake kwamba anapita tu, wanashangaa uzuri na mke wake. Wanaangalia tunda ile. Na by the way, walikuwa hawali ili waishi. Na kuhakikisha kajaribu kula kichane kizima cha ndizi uone. Wewe ukiwa na njaa kachukua kichane ya ndizi ule nzima. Hii ndizi mbivu uone mziki wake. Ama kale maembe matano, useme nasikia njaa sana, ngoja nipige maembe matano. Hawa jamaa walikuwa wanaonja tu kidogo kitu, kwa sababu wako kwenye utukufu. Ukiwa kwenye utukufu usikii njaa. Musa alikaa kwenye utukufu siku 40, hakuona kiu wala hakuona njaa. Kwa hiyo jamaa walikuwa kwenye glory. Kwa hiyo walikuwa wanaonja tu yani, lakini habari ya chakula ni glory, utukufu unawatunza. Maisha super kabisa. Mpaka huyu nani yake? Mlango wa 3. Yaani kama kuna mwanamke mtaabishaji ni huyu hapa. Kwa hiyo tunafahamu mlango wa 3, nyoka akaja akamrubuni Eva, akamdanganya Eva. Eva akala matunda. Eva akaenda akamshawishi nani? Akaenda akampelekea Adamu. Adamu naye akafanya nini? Kikaumana, si ndio? Tena mstari wa 17. Sikia Mungu anamwambia Adamu. Akamwambia Adamu, huyu ni Mungu anaongea. Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama, kabla hujamshauri mume wako, hakikisha umekaa kwenye maombi, Roho wa Bwana amekusaidia. Vinginevyo unaweza kuta unatumbukiza hiyo nyumba mtoni. Tabasamu basi. Shauri mzuri. Truly nakwambia. Kwa Adamu anaambiwa kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Sio Mungu aliyelaani ardhi. Ni uasi wa Adamu umesababisha ardhi ilaaniwe. Tunaenda sawa? Kwa anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Alafu anasema kwa uchungu utakula mazao yake siku. Sasa naomba nikasome kwa tafsiri nyingine hizi, tafsiri nyingine hizi. Ngoja nisome tafsiri ya Neno tusikie anasemaje. Tafsiri ya Neno anasema hivi. Kwa Adamu akasema, Kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kilicho humo siku zote za maisha yako. Kwa kazi ngumu utakula. Kwa kazi ngumu utakula. Kwa nini? Kwa nini? Dezo hamna tena. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu unakula nini? Dezo. Kwa sababu ufalme wa Mungu unatenda kazi kwa niaba yako. Lakini ukiamua kujitegemea mwenyewe kazi za mikono yako, anasema kwa kazi ngumu. Mwambie mwenzako kwa kazi ngumu. Sasa natania tu, msinimind, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaga wakisalimiana na mikono imejaa sugu, asema mkono wa mwanaume. No, huo ni mkono wa mtu aliyelaaniwa. Sio sifa mkono kwa, sasa kwa kazi ngumu. Maana umeshika jembe. Sasa sikwambia uache kwenda kulima. Wengine wanasema mkono wa mwanaume, sikia mkono wa mwanaume. No, huo ni mkono wa mtu aliyelaaniwa. Na kuhakikishia katafute tajiri ushike mkono wake uone kama mkono ni mgumu. Laini. Naona watu hawataki tena. Bwana Yesu asifiwe. Si amesema hapa kwa kazi ngumu utakula, si ndio? Ama hajasema hivyo? Ngoja nirudie kusoma tena. Kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako. Ndio maana narudia tena, mpendwa, tafuta namna ya kufanya fedha ikutumikie wewe, usiitumikie fedha. Ukiitumikia fedha lazima ufanye kazi ngumu. Mbona hamtaki tena? Ukisoma kwenye Biblia ya Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha wala haichanganyi huzuni nayo. Actually ukisoma kwenye Biblia ya New International Version anasema the blessing of the Lord brings wealth without painful toil for it. Kwamba baraka ya Bwana inaleta utajiri pasipo kazi ngumu. Na uwezo ukashiriki kwenye baraka ya Bwana kama hautegemei ufalme wa nani? Si tuliona anasema dawa ya umaskini ni nini? Ufalme wa Mungu. Mmebarikiwa ninyi mlio maskini, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa kwenu. Ukipata ufalme wa Mungu maana yake umeingia kwenye maisha ya nini? Ya baraka. Ghafla unaanza kutajirika pasipo kazi ngumu. Mbona umeniangalia? Ni Biblia inakusomea. Adamu ilikuwa kazi, kila kitu kilikuwepo. Mungu amemfanyia kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Na Biblia inasema sisi tunaoamini tunaingia kwenye rest, tunaingia kwenye ile pumziko. Kasoma Waebrania mlango wa 4. Anasema sasa imebakia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Maana yeye anaingia kwenye ile pumziko, hiyo rest, amepumzika kwenye kazi zake mwenyewe kama vile ambavyo Mungu alimaliza kazi zake akapumzika. Sisi tuliitiwa maisha ya bustani ya Eden. Wewe hujaitiwa maisha ya kazi ngumu. Kazi ngumu ni kwa ajili ya watu waliolaaniwa. Watu waliobarikiwa tunakula kwa ulaini. Kuku kwa nini mnaita? Mrija na bata, mnasemaje? Bata kwa mrija na kuku kwa nini? Kuku kwa mrija na firigisi whatever. Sisi tumeitiwa maisha ya ulaini. Ha? Nani ananielewa? Mbona kama hamtaki tena? Hebu muulize mwenzio hapo vipi?
Muulize ufalme kazi ngumu. Ha? Ama unamtegemea Mungu na ufalme wake, ama utegemee kazi za mikono yako ambayo ni maisha ya nini? Ya kutokuamini, ya uasi. Adamu alipoasi aliingia kwenye nini? Kazi. Inakuwaje una watu wawili wameenda sokoni, wamepeleka mchicha na nyanya. Mmoja mchicha na nyanya unanunuliwa kabla kufika saa 6. Mchicha na nyanya wampendwa mpaka jioni, hamna mtu hata alinunua hata fungu moja. Mchicha ulifika umechangamka mpaka umefika jioni, mchicha nao unasinzia. Kama yale ambao wanasinzia kwenye kidani. Hauuziki. Why? Umewahi kujiuliza kwa nini? Kumbuka mfumo wa uchumi wa dunia unakuchukia wewe uliokoka. Huyu ambaye hajaokoka hauna shida naye, kwa sababu anajua anapoishia. Lakini wewe umeukataa, alafu unakuja unataka kuutegemea. Ungetegemea ufalme wa Mungu, ungefika pale sokoni na mchicha na nyanya zako, wakati unapanga zinaondoka zote. Kama unategemea ufalme wa Mungu. Yaani ungeenda kufanya biashara hiyo hiyo lakini vitu havikai. Mbona hamtaki tena? Ha? Mungu alikusudia kama una duka, watu wakija kununua kwako lazima warudi tena. Kwa nini? Kwa sababu mchele na mafuta sio na vitu gani vilivyowekwa na sukari iliyowekwa dukani kwako, kwa sababu umekaa una upako, una presence, glory ya Mungu imejaa dukani kwako. Mtu akinunua sukari akaenda akamjisahau akamkorogea mgonjwa mwenye kisukari, mgonjwa anapona. Unadhani watarudi wapi kwenda kununua sukari? Ha? Kama wamekosoa, wamempikia baba chakula chenye mafuta na yeye ana pressure atumii mafuta, mzee akipiga tu kanga, power inatembea, moyo umepona, pressure imeondoka. Waenda kununua mafuta wapi? Biashara yako ikoje? Mara nyingine biashara zenu unachukua, haya. Nini ndo mzigo unaenda, njooni basi tuombe. Toka katika jina la Yesu Kristo, unaachilia mzigo wangu. Unafunga kazi zote za ibilisi, unapasua paka tunapiga. By the time biashara yako ikifika sokoni, sijui dukani, kila mtu akiona moyo unapasuka pa, maana yake alafu unashangaa watu hawanunui yani. Mimi nakwambia ni kazi jamani. Ndio maana akasema badilisheni mnavyo. Ukifikiri vibaya, ukiamini vibaya, ukitenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe. You see, haya mambo ni serious. Kwa hiyo lazima tufanye maamuzi. Sasa najua hatujafika kuangalia kwenye maisha ya kila siku. Okay, kama nataka nyumba, nataka shamba. Sio? Niliwaambia tena, mimi nilitaka kupata nyumba ya kuishi na eneo la kufanyia huduma kwa wakati mmoja. Niliwezaje kupata? Si hapa leo anakuja kunikabidhi, tayari nimeshatoka kukabidhiwa nyumba ya Usa. Siku moja hawajuani, hawajapanga wakapigana simu. I say kuna surprise, umesikia jamani, kwa hakuna anayejua hata mmoja kama nilimwaminia Mungu anipe nyumba ya kuishi na eneo la kufanyia huduma. Imekuwaje? Unadhania ni bahati mbaya watu wawili wasiojuana wote wakukabidhi ndani ya siku moja? Unadhania ni coincidence kama mnavyotaka kusema? Unadhania ni bahati mbaya? Okay, tungeamua tunajenga ile jengo tungechukua miaka mingapi? Mngeacha kujenga. Tungepigana harambee hapa, wengine mngebeba na tofali hapa, mngefyatua na tofali hapa kupunguza gharama yani. Lakini bado ingekuwa ni mziki. Ama utegemee ufalme wa Mungu upige hatua.
Uamuzi ni wa kwako. Si ufalme wa Mungu una uwezo wa kufanya kitu kinauzwa milioni 5 wewe ukakipata kwa 800,000. Ndio raha ya kutegemea ufalme wa Mungu. Unaenda mahali mtu anakuambia hichi kitu siuzi, lakini ufalme wa Mungu utatengeneza mazingira wewe mtu atauza tena kwa bei ya chini. Na? Ni mawili tu. Either uishi maisha ya mbarikiwa kwa kutegemea ufalme wa Mungu, ama uishi maisha ya umanamba kwa kutegemea kazi ya mikono yako. Sijasema usifanye kazi. Unafanya kazi lakini moyo wako unamtegemea nani? Mungu pamoja na nini? Na ufalme wake. Then ufalme wa Mungu unaingia kwenye hiyo biashara yako, biashara yako haiwi mzigo tena, inakuwa ni ulaini. Yeah, inakuja kuja? Kama ikuja kuja. Kwa hiyo ukianza kutegemea ufalme wa Mungu ghafla uogopi kitu tena. Juzi alikuwa ananiambia ndugu mmoja, anambia kuna ukumbi unauzwa bilioni 1.5, watu wamefika bilioni wameshindwa kuingia, hainunuliki nani. Sasa nikupata nafasi tu, nikawa nimepanga naye, nikamwambia twende kanyonyeshe. Tena nikauone. Nikiupenda tunachukua. Sio kwa sababu nina hela, lakini nina ufalme ambao unaweza ukafanya mambo yakatokea. Mbona kama hamtaki tena? Na nimewafundisha watu wangu Dar es Salaam wanajua. Kwa hiyo jamaa alipofika tu, either hajasubiria kama nimeupenda ama sijaupenda, kashawahi. Kila mahali tunapokanyaga katika jina la Yesu Kristo. Ufalme. Si? Yeye unaishi maisha ya ulaini. Ghafla uogopi tena. Ukiona jambo umelipenda, ukiona kitu umekipenda, sema yes, hichi nimekipenda. Unarudi kwenye maombi, ambia Baba, nimeona kitu fulani nimekipenda. Roho Mtakatifu, naomba hekima, naomba mkakati namna ya kumiliki kile kitu. Alafu anakuambia ABCD. Ndio wiki yote tutazungumza inayokuja. Tandanda. Yaani ghafla unaanza kuishi maisha ya ulaini. Standard yako inabadilika. Si ndio? Okay, unaweza ukasema lakini mwalimu, kwani hayo majengo mawili ulimwaminia Mungu lini ukayapata lini? Nilimwaminia Mungu 2011, around kama mwezi wa 5 wa 6, nikaja nikayapata nani mwezi wa 3 2015. Miaka mingapi imepita? Okay, chukulia 11, 12, 13, 14. Miaka 4 imepita. Si ndio? Okay, swali. Ni siku nyingi sana kupata majengo, nyumba ambayo hujajenga wewe, kupata jengo moja ni siku nyingi sana. Ningekwambia leo hii umwaminie Bwana usubirie kwa miaka 5 utamiliki nyumba yako mwenyewe, nyumba ya kisasa, utakuwa tayari ama utakataa? Lakini hamtaki hiyo. Si ndio? Unataka uende ukafyatue fito msituni, alafu na upindo wako unawinda kware. Unaona unahitaji kware wangapi mpaka uweze kujenga nyumba ya kisasa? Come on. Shida tu ni kwamba ibilisi amewaingizia watu tamaa na waharakisha. Kwa hiyo hawana nini patience, hawana nini inaitwa subira. Lakini sasa hivi umekaa hapa, ungeweza ukawa ulishaachilia imani yako miaka 4 5 iliyopita unasubiria kitu fulani na umekaa umerelax. Nini? Mbona kama hamtaki tena? Lakini problem ni kwamba umeamua kutegemea nguvu zako mwenyewe, kazi ngumu, badala ya kutegemea ufalme wa Mungu. Ndio maana unajisumbua. Na ameshakwambia usiwe na wasiwasi katika kila jambo, mshirikishe Mungu kwa kumweleza hoja zako, alafu mshukuru kwa kuwa amekwisha kufanya. Alafu utakaa katika amani iliyopitiliza. Maana yake ufalme wa Mungu unaingia kazini. Kumbuka ufalme, kuongezeka kwa enzi yake, ufalme wake na amani yake. Kwa kama amani imetawala fahamu zako pamoja na moyo wako, maana yake ni ufalme wa Mungu unapiga kazi sasa hiyo. Bado tutazungumza na namna malaika ambavyo wanatenda kazi na wewe, utashangaa. Yaani utaishi maisha ya ulaini hujawahi kuona. Hivi vitu ni halisi. Si nikwambia juzi wakati nakuja nilizuia basi, alafu tumekaa, baadaye tumekaa, nimeshapanda, okay, nimekaa, tumekaa sana. Alafu ngoja nikakumbuka kwamba nilizuia basi lisiondoke, alafu nimesahau kuliruhusu liondoke. Una mamlaka yani kubwa kuliko unavyohisi wewe. Seriously nakwambia.
Hauna hela za kutosha sasa hivi kwa sababu hujataka. Mwambie mwenzio. Bwana alibariki neno lake.